Mbiu ya KTN. Karibu ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Yapo mengi tuliyokuandalia, lakini tuanze na taarifa ifuatayo ambapo Mahakama Kuu imetaja kuwa kinyume cha sheria uamuzi wa spika la bunge la kitaifa Moses Wetangula, ambapo muungano wa Kenya Kwanza ndio wenye idadi kubwa ya watu wengi bungeni. Majaji Jairus Ngaah, John Chigiti na vilevile Lawrence Mugambi wamesema Wetangula hakuonyesha stakabadhi zozote za mkataba wa makubaliano kabla ya kujumuisha wabunge 14 wa mrengo wa Azimio kwenye Kenya Kwanza. Majaji hao vilevile wamesema kuwa Wetangula hawezi kuwa spika na vilevile kinara wa chama cha Ford Kenya. Mawakili wa bunge vilevile wameomba utekelezaji wa uamuzi huo wa mahakama kusimamishwa kwa siku 45 ili kuzuia mgogoro wa uongozi bungeni.
1 of the Political Parties Act, the Constitution or the rules of every political party shall provide for all the matters specified in the second schedule of this Act. One of the matters specified in the second schedule of this is a requirement that the Constitution or the rules of a political party must provide rules for entering into, particularly Rule 21 of the schedule of Schedule 2 to the Act. It has not been demonstrated, at the very least, that any of the parties alleged to have entered into a post-election coalition agreement with Kenya Kwanza took any step in compliance with this particular rule, enter into a coalition agreement with Kenya Kwanza. In the absence of any proof of post-election coalition agreements entered into between UDM, PAA, MCCP, and MDG, and the Kenya Kwanza Alliance, the Speaker cannot be heard to fault the Registrar of Political Parties for not producing them. She could not produce what had not been deposited at the Registrar of Political Parties. If it is true the UDM, PAA, MCCP, and MDG political parties had signed and deposited the agreements with the Registrar of Political Parties, we are entitled to assume that they must have had in their possession copies of these agreements or evidence of the existence and which they were under an obligation to exhibit in these proceedings. At the very least, the Speaker or Honorable Ichung'wah ought to have exhibited these agreements, which the Speaker singled out as having been presented on the floor of the House during
Na kwenye taarifa ya tanzia.